Anachukua hapa, anapiga, anahama kwenye mashimo, mpira uko kule, unamuona naye kashafika huku, anao tena. Kila mchezaji sasa hivi hakuna uvivu hapo. Watumishi wale, watumishi hewa hakuna Simba baba. Watumishi hewa hakuna.
Wakina Manula.
Kwa sababu naangalia wewe ukikaa ukiangalia zile hapo nimekutajia wale, nimemwacha Mohamed Hussein, nimemwacha Shomari Kapombe. Sasa unadhani yule wanasema mguu mmoja kama fisi atapita au ndo hana nafasi ya kucheza?
Mmoja kama fisi nani?
Sana semaje Chama mguu mmoja kama fisi alivyokuwa kwetu, akitembea lazima akengendue hivi.
Hata yuko fresh.
Yuko fresh vipi bwana? Kudendegua kaacha? Hajaacha, vile vile anatembea.
Lakini MZARAMU alikuwa mfalme wenu hivyo hivyo na mguu wa fisi.
Enzi ya uhai wake. Enzi ya uhai wake. Enzi ya uhai wake wakati huo anawafunga Mkana, anawafunga isi vita. Baraka Mpenja kila siku analia, machozi yanamtoka kwenye kutangaza raha.
Sasa mchezaji anataka mwaka mmoja tu.
Sasa hivi yuko wapi? Yuko wapi?
Sikaondoka tu jana tu.
Jana kwani katufanyia nini? Si msimu huu si umepita wima? Ule uloisha hujapita wima. Yeye alikuwa hayupo.
Yupo.
Kaimbwa.
Mmefunga goli 7.
Wakati huo nakwambia subiri basi, ngoja kwanza.
Kapigwa, mmempiga mtu 7.
Saba vipi bwana? Saba Simba kwenye kimataifa huwaga kuna kwa na uwepo kwanza wa Mungu, dua zote zile za kwangu MZARAMU wa Simba na babu yangu Akibichwa Gobali Udumba Muogo Ukegugwe, lakini nikikaa na bibi yangu nani Biti Abdalla nikupatile Odina Mwombezi na dua zake na nini, lakini nikija kwa yule baba mkwe wako mzee Mpeche Mpeche almarhumu alikuwa naye anaweka dua yake. Sasa ina maana mambo lazima yawe. Kwa hiyo huwezi kuniambia hivyo, lakini ukija ukiangalia huko nyuma alipokuwa anaimbwa sio huku.
Na wewe chama unasaidia.
Unaona pale tukienda kwenye ile mwisho wa msimu kama hivi anachukua vyote yeye, mchezaji bora sijui yeye, sijui mtu assist yeye, sijui nini, kachukua nini? Ukiona hivyo jua linazama. Yaani wewe ukijiangalia tu ukijiona mvi jua shughuli shamba tada na mvua.
Kwa wale wamemsajili mzee.
Watoto wadogo bado wanadamu na mchanga kabisa, umeona shughuli wanaonyesha.
Kwa Yanga wamemsajili mzee.
Tumekuja kipindi cha pili na kocha Oboli. Bwana sitaki masiala, tunataka tukafunge. Fabrice, mmecheza mmepiga sana pasi za nje. Sasa nataka tunakwenda kipindi cha pili, wewe ingia na wewe tukapige pasi tuwa press. Na wale jamaa ndio ile la haula yao wamepaki basi tu. Lakini wangekuwa wanafunguka wanatufuata. Kila mchezaji angekuwa balaa.
Steka la wa vipi? Steka la wa.
Ukuliona kasi yake?
Watu wamesema wamekosa penalti.
Ukuliona kasi kukosa penati anakosa hata nani, Messi anakosa penati. Au juu amekosa nani hapa alikuwa na nani Mayele alikuwa anakosa kila siku. Kukosa penati kitu cha kawaida.
Sasa mbona wale anashangilia?
Dula wanasema kwamba Rwanda bwana, mpira wao sio kama ule ambao watu wanaojua.
Sio mgwala we shahidi, Zanzibar hao wamewapiga tatu miguu ya bajaji. We ulikuwepo na ulinioji kwenye TV yako. Ali wakafunga na vilago au uongo? Kwani ukisema Rwanda si wamecheza na wale wengine wameenda kwenye penati. Sasa mbona wamechukua hao Red Arrows? Mimi nimepiga ngapi nje ndani? Red Arrows nimepiga ngapi nje ndani? Si nimepiga za kutosha tu. Si hapa leo tulikuwa kwenye mazoezi, ndio maana wachezaji wote hawajakuja hivyo. Balaa zaidi, balaa zaidi tarehe 8.
Ndio tutamuona Debora vizuri.
Sio Debora, kila mtu utamuona. Kwani Simba ina mchezaji mmoja? Wao si walikuwa wanasema Simba haichezi bila Chama? Hayupo. Na wallahi wa billahi, bora akajigundua kwa kikosi hiki. Unadhania angekuwa anachoma mahindi bado angekasirika yule?
MZARAMU anasema mmemkosea Manula bwana.
Ah?
Watu wanalalamika mmemvunjia heshima Manula kwa yale aliyofanya Simba.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kayafanya yapi bwana? Kila mjipiga mwenyewe ali. Ukijipiga mwenyewe ulii.
Kwa hiyo uone Manula aliyofanya Simba.
Ukijipiga mwenyewe ulii. Unaweza kufanya wema chungu mzima, lakini ukifanya baya moja lilosokadiriwa, basi wewe una huo wema wako haupo tena.
Mnamsahau kwenye kumtaja kwenye kikosi. Msemaji sasa tumemsahau.
Nani?
Manula kasaulika.
Si makipa wale umewaona chungu mzima? Si umewaona makipa chungu mzima? Ayubu yupo, yule yupo, yupo, yupo. Au waoni?
Tanzania wani lakini Manula Tanzania wani.
Nani Tanzania wani? Tanzania? Sasa Tanzania wani anafungwa goli ambalo hata Messi fungu. Au kumbuki Morogoro. Mtu kadribo kule, mpira umeenda ndani ya sita, mchezaji yupo nje ya 18, kauwai kwenye sita kafunga. Keja nyingine kafunga impossible engo, utafanyaje? Katoka nani huko Leba akaja kukaa hapa tunachezea tano hapa. Nini bwana? Hebu acha hayo mambo bwana. Si hii Simba mpya. Ukitokomeza maduka unatokomeza maduka yote. Basi.
Wakacheze huko.
FIFA kama nipigia simu wakati niko ndani kwa VIP. Yes, kaniambia Dr. Mohamed Hamis, nafuatilia tamasha, nimekuona uko jukwani. Nikamwambia yes, yes my father, I'm here. Nipo hapo, siwezi kukosa. Akaniambia Simba najivunia kuifahamu Simba. Najivunia kuwa rais wa mpira duniani FIFA, lakini Simba nayo pia mimi ni rais wao. Ametupongeza kwa tamasha kubwa na zuri. Lakini rais wa Afrika wa mpira wa CAF Dr. Patrick Motsepe pia rafiki yangu kanipigia simu kunipongeza. Kaniambia Dr. Mohamed, tamasha lenu la mwaka huu hakuna klabu Afrika imefanya tamasha kama hili, halipo.
Nataka nifahamu kiufundi hasa. Simba kipindi cha kwanza mashabiki kidogo hawakuvutiwa nayo, hata wapinzani walikuwa wanazungumza hicho kitu, lakini wengi ukizungumza nao kipindi cha pili wanasema timu ilibadilika na mchezo ukachezeka vizuri. Nataka nifahamu kiutaalamu Simba kipindi cha pili ilifeli wapi hasa, na kipindi cha pili tukaona timu imebadilika ikaanza kuperform vizuri.
Kipindi cha kwanza kitaalamu ilifeli kuna eneo la kiungo, hasa kuna eneo la kiungo cha chini na kiungo mshambuliaji, namna ambapo wanakaba au wanaweza kuunganisha timu ya nyuma na ya mbele. Build up phase inaanza vizuri kuna eneo la nyuma. Alisema alikuwa anaanza kwa Shabalala au kwa Shomari, inakwenda mbele, lakini ile progression concentration ilikuwa mwendelezo ulikuwa hakuna. Hakuna mtu ambaye katikati alikuwa kama kiungo tiara ambaye anaweza akaunganisha timu ya nyuma na ya mbele. Sasa alivyoingia Mavambo mtaalamu fundi, na umeona ambavyo ameweza kufanya hiyo interlink, manake kulinki timu ya nyuma na timu ya mbele. Very fantastic kuna eneo la juu. Sio vizuri. Umeona jinsi ambavyo akipokea mpira anaangalia very accurate namna gani ambavyo anaweza kupitisha pass, penetrative pass kuna eneo la juu, manake kwa kiungo namba 10, 11, 7 au namba 9 ambako mbele, na kumrahisishia kuna mashambulizi. Enzaso ukaona pasi zake mbili au touching balls zake mbili, kagusa mpira mara mbili, kashuti mita 35 akafunga bonge moja ya goli ambao limeingia kwenye nyuzi 107 na sio nyuzi 90. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilichokuwa tofauti ya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Namna ambavyo walikuwa wanacheza Fabrice Luamba Ngoma na Mzamiru Yassin, walikuwa wanacheza more defensive double pivot, kuna intact press kuna eneo la chini. Kwa hiyo wanatoa nafasi kubwa Omwe kuna eneo la katikati pale wale APR kutawala mipira. Kwa hiyo hapakuwa na mtu ambaye alikuwa anachukua jukumu la kuunganisha timu tokea kuna eneo la mid block, maana eneo la katikati kuna eneo la mbele. Maana yake awe good supply kama Dawasco ambavyo asambaza maji. Unaona vizuri? Yaani maana yake apige mpira kushoto kwa Mutale au kulia ambapo alikuwa anacheza Jean Charles Ahoua, au aingize mbele ambapo alikuwa anacheza Steven Desse Mukwala. Ndio maana kuna timu kama alikuwa imejifunga. Tuna possess vizuri, build up phase vizuri, tuna possess mpira vizuri, tunamiliki mpira, lakini tukifika kwenye eneo la mwisho la finishing hatufanyi good finishing kwa sababu hiyo. Na mwalimu alivyowaingiza mtu kama Deborah Fernandez Mavambo ambaye kimsingi ndani yake utamwona Luka Modric, utamwona Sergio Busquets, utamwona Xavi Hernandez humo ndani, lakini utamwona Gerard Steven Gerrard mwaka hiyo, lakini pia utamwona Mesut Ozil miaka hiyo utamwona ndani yake, lakini Cesc Fabregas unamwona ndani ya Debora Fernandes Mavambo. Maana yake ni 4 compact ambazo anazo, yani 4 parameters. Ana ni good passer, ball brain, ball technical, ball control, ni bonge moja mchezaji. Na kitaalamu tunasema ni tempo controller. Nini maana tempo controller? Ukiangalia ambavyo walikuwa wanacheza Barcelona zamani, Barcelona ya Messi na Xavi, walikuwa wakipata mpira wanampelekea Xavi Hernandez. Yeye ndo anaamua timu icheze namna gani, kureshape the team, unaelewa? Wakipata mpira wanampelekea Deborah Fernandez Mavambo. Yeye ndo anajua pasi iende wapi. Kwa sababu kwanza ana faida mbili, ni mpigaji pasi mzuri, good passer. Pili ni mpiga chenga mzuri, ukienda vibaya unachezea. Tatu ni mshambuliaji mzuri. Kimswitch kuna eneo la juu anakupa kwa kitu nzuri ambayo ni kiungo mshambuliaji. Kimswitch kuna eneo la chini anakuwa anabadilika kama kambare, kama nyoka, kama anabadilika kama chura, kama nani, kama kinyonga. Yes. Yaani Dibra ukimtumia kama kiungo mshambuliaji anakupa anakofa. Ukimtumia kama kiungo mkabaji anakofa. Kwa sio namba 8, sio namba 6, sio namba 10. Compactness ya hali ya juu sana. Unaona katikati na umeona akishika mpira huku juu ilikuwa inaitika, umeona? Kwa ni mchezaji ambaye tumempata na huyu ndio MVP anayekuja.
Dokta, baada ya kusema hivyo, hii inatoa taswira kwamba double pivot ya klabu ya Simba kuelekea michezo ijayo, maana kuingia kwa Debora Fernandez Mavambo pamoja na Augustine Okejepha, dimba linaonekana kutulia. Hii inatoa taswira kwamba hii inaenda kuwa double pivot ambayo itakuwa starting 11 ya klabu ya Simba.
Ni double pivot bora sana, na umeona ilivyoingia pale katikati, mpira ulitulia. Mtu kama Augustine Okejepha, wow, ukimwangalia sikumbuki mara mwisho kapoteza pasi saa ngapi.
Ni mchezaji ambaye ana kila kitu, skills ya hali ya juu sana, weledi wa mpira, hana pressure, anajiamini, confidence. Unajua wakati mwingine mchezaji kudeliver uwanjani ni confidence ambayo tutakuwa nayo. Ukiona mpira utoe wapi, utoe wapi au ufungue kwa nani. Kwa hiyo wachezaji wetu tuna kikosi bora cha kujivunia. Hichi kikosi ndio tulikuwa tukipigia kelele, leo kimekuwa, na tunashukuru Mungu, viongozi wetu wamesajili wachezaji wazuri wenye umri mdogo, wanakimbia muda wote. Timu ikipoteza mpira wanakaba wote, timu ikishambulia wanashambulia wote. Safi sana, nimefurahi leo. Leo hadi Shomari Kapombe amecheza namba 7, Mohamed Hussein anacheza namba 11. Umeona wapi hiyo? Lakini umeona Joshua Mutale anabadilika kutoka kwa left wing anakuwa kiungo katikati, anakuwa kiungo mshambuliaji, anakuwa ni playmaker. Lakini ukiangalia Jean Charles au ambaye amecheza kwenye pesa kushoto, kutoka kwenye pesa kushoto ya kulia anakuwa kiungo katikati. Lakini unamwona Shomari Kapombe anapo overlap kwenye press ya kulia, anapanda dribbling rate yake, namna ambavyo anakimbia, running with the ball, unaona anabadilika kutoka kwa namba 2 kuwa namba 6, namba 6 kuwa namba 11, 11 kuwa kiungo. Sio neno zuri. Maana yake ni tactics, ni mpira. Hii ni football science ya hali ya juu sana. Huyu Davis Mfadu atawaumiza wengi sana ligi kuu.